Kwamba na mimi Mungu anaenda kunitendea leo. Unaamini? Mwambie jirani yako amini tu.
Amini tu.
Mwambie tena wewe amini tu. Mwambie utapokea leo. Utafunguliwa leo na kile unachotaka Mungu ataenda kukutendea. Pigia Yesu Kristo makofi. Watu takribani 8. Rosina Mwageni. Rosina Mwageni, okay. Agata Simbeye yuko hapo. Jacqueline Mbonea David. Jacqueline, kama hujasikia jina lako kimbia mbele. Kavela Simon Kavela, Ruben Robert Chikuli, Ruben Gaudensia David, Daudi Gadzer, Steven Samson Maliku na Hilda Malemi Katikilo. Kwa ulikuwa hujasikia jina lako, basi unaweza ukaja hapa mbele tumtukuze Mungu pamoja. Amen. Karibu tuendelee. Karibu.
Arise.
Rudia tena kwa nguvu.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Stefano Samsoni Maziku.
Ndiyo Stefano.
Nimetokea Kahama Kakola.
Unatokea Kahama.
Kakola.
Ehe.
Mimi nimekuja kumshuhudia Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndiyo.
Kupitia madhabahu hii ya Mtume Mwamposa.
Ndiyo.
Mara ya kwanza kuitambua madhabahu hii nilitambua kuipitia wilaya ya Kahama.
Ukiwa Kahama.
Nikiwa Kahama, baada ya kuja Kahama, maana kidogo maisha yangu ya kiuchumi yalikuwa yameyumba.
Wakati mtume anakuja Kahama, maisha yako yalikuwa hayako vizuri.
maisha yangu Hayakuwa vizuri. Maana Kipindi cha nyuma maisha yalikuwa mazuri, lakini baadaye maisha yangu yakawa yamegoma.
uchumi ulikuwa umeyumba. Ndio.
Hata nauli ya kutoka Kakola kwenda Kahama ilikuwa ni ya kusuasua.
Ilikuwa ni ya kusuasua.
Lakini nilipofika Kahama kwa nauli ya kusuasua hivyo hivyo, cha ajabu Mwenyezi Mungu alivyo na nguvu zake.
Ndio.
Nishangaa siku hiyo hiyo kwenye ibada nikaanza kutumiwa hela.
Ukaanza kutumiwa hela?
Hela za nauli ambazo nilikuwa sitarajia hata kupata nauli ya kurudia nyumbani kwangu.
Ulipofika tu kwenye ibada.
Baada ya ibada.
Pigie Yesu makofi. Ehe.
Baada ya hapo nikarudi.
Ndio.
Nikaendelea kujiungamanisha kama unavyojua changamoto za kidunia.
Ndio.
Nikaingiwa tena ile pepo la mambo ya waganga wa kienyeji.
Ndio.
Mambo tena yakagoma. Nilikuwa na kalasha nini mpaka nikauza kila kitu.
Uliuza?
Nikarudi tena moja.
Ndio.
Kurudi moja nikarudi tena kwenye kujiungamanisha, lakini baada ya hapo tena Mungu kafungua njia. Sasa hivi kabiashara kangu ka spare kameanza kuzunguka vizuri na kauchumi kameanza kupanda.
Uchumi unaanza kupanda.
Kameanza kupanda tena.
Pigie Yesu makofi.
Kwa hiyo imebidi kuja kushukuru kwa njia hiyo.
Ulikuwa unauza hapo nyuma, ulikuwa unauza kwa shilingi ngapi?
Kusema kweli, kuanzia mwaka jana baada ya mambo kuwa magumu, ina maana ilifikia hatua hata shilingi 10,000 kwa siku kwa ni ya shida.
Ilikuwa ya shida.
Yeah, lakini kwa sasa tangu nilipoanza kujiungamanisha tena kahali kamebadilika. Sasa hivi nauza 200,000 mpaka 300,000.
200,000 mpaka 300,000.
Siku Mungu akiwa ameisha neema mpaka na zaidi.
Pigie Yesu makofi. Hayo makofi ni kama hayaamini kilichotokea. Wangapi anasema na mimi leo ni siku yangu ya kupokea? Unaamini? Kikubwa ni imani. Steven, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Kwa sasa hivi unauza mpaka 200,000 mpaka 300,000.
Mpaka 300,000. Siku Mungu akishusha neema mpaka zaidi ya 300,000.
Mpaka zaidi ya 300,000.
Yeah, siku ikiwa biashara mbovu ndio hivyo, siku haiwezi kuwa hali nzuri kila siku. Siku zingine zinakuwa na changamoto za hapa na pale zinakuwepo. Ila kiuhalisia
Wakati ulikuwa unashindwa kuipata hata shilingi 1,000.
I say mtume, yani hali ilikuwa ni tete.
Ndio.
Sio siri, hata nauli ya kuja huku ilifikia hatua nikawa nalia, naomba angalau ni Mungu akinijalia nipata hata nauli tu ya kwenda na da. Basi angalau labda nitaenda kubarikiwa zaidi.
Ya kuja Dar es Salaam. Ndio.
Lakini Mungu katenda miujiza yake, kahali kameenda vizuri, ghafla tu ndani ya mwezi mmoja mambo yameenda vizuri mpaka nimefika huku.
Mambo yameenda vizuri.
Yeah.
Pigie tena Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.
Amen. Is Stefano testifying the goodness of the Lord, saying that his economy was down, and he went to Kahama Crusade, and that day when he went to Kahama Crusade, he received some money.
Askari.
But after just he went back home, he continued to connect himself with this altar, and lo and behold, he opened his shop. Before, he was just selling up to 10,000 per day, but now after the anointing, he is selling up to 200 to 3,000, 300,000 and more per day. To God be the glory.
Pigie Yesu Kristo makofi. Acha tumpe nafasi mama hapo. Mtoto naye anataka kuchangamka. Amen.
Arise. Kwa majina naitwa Jacqueline Mbonea David, natokea Korogwe ila ni mzaliwa wa Moshi.
Eshai. Mzaliwa wa Moshi.
Ndio.
Haya. Mama, Mungu akubariki.
Ninapenda
Ngoja kidogo umtulize. Umtulize ndugu yetu hapo ili asikuvurugie ushuhuda wako, si ndio? Jaribu kumbembeleza kidogo hapo pembeni. Akitulia jiona. Haya, Mungu akubariki sana. Okay? Karibu.
Airasi,
Elishai.
usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Ruben Robert Shikuri.
Unaitwa
Ruben Robert Shikuri.
Ruben Robert Chikuli.
Ndio.
Ndio.
Nimetokea Kwala Jekisheni Mwongo, wilaya ya Kibaha, mkoa wa Pwani.
Pwani.
Ndio.
Ehe.
Shuhuda yangu.
Unataka kushuhudia.
Nataka kushuhudia.
Mungu amekutendea nini Rubeni?
Mungu amenitendea, nilikuwa nakunywa pombe sana.
Ulikuwa ni mlevi?
Nilikuwa mlevi sana.
Kwa muda gani?
Nimekunywa pombe ndani ya miaka 8.
Miaka 8.
Miaka 8.
Nilikuwa nikitoka kwenye kunywa pombe, nikifika nyumbani nilikuwa nafanya fujo ya kupiga mke wangu.
Ndio. Ukilewa.
Nikilewa.
Ukilewa tu unarudi nyumbani unaanza kumpiga mke.
Napiga mke wangu. Mpaka ikafika sehemu mke wangu akawa anasema, kwa nini mume wangu matatizo yanaendelea kusonga mbele hivi? Kwa nini tusiende kuombewa kwa Mwamposa?
Ndio.
Alijibu niliyomjibu mke wangu, nikamwambia we mke wangu utakuwa umerogwa. Unaniambia mimi niende kwa Mwamposa? Kumbe nilikuwa nimerogwa mimi, sio mke wangu.
Yes. Ongeza tena makofi. Kumbe wewe ndio ulikuwa umelogwa.
Kumbe mimi nilikuwa nimerogwa mimi, sio mke wangu.
Kumbe mke wako anataka uje upone,
Alikuwa anataka nije nipone,
lakini ulikuwa unakataa.
mimi nakataa. Baada ya hapo mke wangu alishindwa kuvumilia, kaamua kukimbia, akarudi nyumbani.
Alikimbia nyumbani.
Alikimbia nyumbani, nikabaki mimi na watoto wanne.
Alikuachia watoto.
Kaniachia watoto. Baada ya kukimbia nyumbani, tatizo tena likarudi kwa watoto.
Ndio.
Kila nikinywa pombe nikifika nyumbani nafanya fujo vile vile watoto.
Unachapa watoto.
Nataka kuwapiga watoto, nao watoto wanakimbia, wanaenda kujificha, wanasubiria nikilala ndo wanarudi ndani kulala.
Oh.
Baada ya hapo mtoto mmoja kijana wangu wenye umri wa miaka 20 na yeye
Ndio. Akashindwa.
akashindwa kukaa nyumbani, akakimbia na yeye kaondoka, akaenda kukaa kwa majirani.
Naye akaondoka.
Baada ya hapo siku moja nikakaa nikajiuliza, kwa nini imekuwa nini? Baada ya kujiuliza hivyo, nilichukua maamuzi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Ukaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Nikaamua niende kwa mganga wa kienyeji, nikachukua ramli nikaenda kuangalia mganga wa kienyeji akaangalia. Baada ya kuangalia akasema, hapa nyumbani ulishakafanyiwa kitu ambaye mji wako utasambaratika. Watu wanataka mji wako usambaratike.
Wanataka mji wako usambaratike.
Ndio.
Kwa akakufanyia dawa
Ikabidi mganga akasema mimi nikakutengenezee. Mganga kweli alikuja kutengeneza hapo nyumbani, nyumbani kwangu.
nyumbani kwako,
Baada ya kutengeneza, imepita wiki moja, matatizo yakaanza kuendelea kusonga mbele zaidi, yakaongezeka.
yakaongezeka. Badala ya kupungua matatizo yakaongezeka.
Badala ya kupungua matatizo yakaongezeka. Hapo nikajiuliza nifanye nini? Nikachukua maamuzi, nikaenda kwa mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Mwizangeni ambaye tunaishi naye kijiji kimoja.
Mko kijiji kimoja.
Tuko kijiji kimoja.
Ukamwendea.
Nikamwendea kumwelezea matatizo yanayonisumbua nyumbani kwangu kama mzazi wangu.
Ndio.
Mzee nilipomwelezea akasema, mtoto wangu, kama unataka kupona, mimi kuna mganga nilikoponea.
Akasema kuna mganga alikoponea.
Aya, ndio. Jiandae nauli siku ya Jumamosi nikupeleke.
Kwa mganga.
Ilikuwa mwezi wa 9 2024. Ilikuwa kongamano la wanaume.
Ndio.
Kweli aliposema akasema mimi ni mganga wangu, la, mimi sikufichi, nimeponea kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa.
Baada ya kusema hivyo nikakumbuka mimi mke wangu aliniambia niende kwa Mwamposa, nikamwambia kwamba umerogwa. Na huyu mzee amesema hivyo, sijui naye nimwambie naye amerogwa. Nikasema hapana, huko ndo kwenye uponyaji wangu,
Ukasema ngoja niende,
bora niende. Kweli ilifika siku tukachukua safari na mzee wangu
Mkaja.
tukaja mpaka hapa.
Ndio.
Nilifika hapa nikaandika maombi 12.
Ndio.
Maombi 12, ombi moja nikajibiwa hapo hapo.
Ombi moja ukaandika ukajibiwa siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo mtoto wangu aliyokimbia Kesho yake asubuhi alinipigia simu akaniuliza, baba uko wapi?
Ndio.
Nipo safari kidogo nimetoka. Ulikuwa unasemaje? Alikuwa nakuulizia tu, nipo nyumbani nimerudi.
Uliandika mtoto wangu arudi.
Niliandika arudi.
Ulijibiwa siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Pigie Yesu makofi. Aha.
Baada ya kusema amerudi, nikamuuliza umekuja kunisalimia au umerudi kabisa? Nimerudi kabisa baba yangu.
Ndio.
Haya, kaa nyumbani utanikuta nyumbani.
Ndio.
Kweli tulikaa siku tatu.
Ndio.
Mpaka mtume tulisubiria mtume atuombee hata atushike kichwani.
Awaweke mkono.
Atuweke mkono.
Aha.
Alipotuwekea mkono tukarudi.
Ndio.
Nilipofika nyumbani nikamkuta kweli mtoto yupo.
Ukakuta mtoto yupo.
Nikamkuta yupo.
Aha.
Nilipofika nyumbani nikafanya maelekezo alipokuwa naelekeza mtume
Ndio.
ya kumwaga maji ya upako ile saa 3 za usiku za Komba Family.
Ukaanza kumwaga maji na mafuta.
Kaanza kumwaga hapo nyumbani, uwanjani. Baada hapo nikashika mwizi wangu.
Ulishika mwizi wako
Usiku hiyo hiyo yalikufa majongoo mawili.
Majongoo.
Majongoo mawili.
Aha.
Lakini siku ya chukua picha kwa sababu picha nani simu yangu ilikuwa mbovu.
Baada ya majongoo hayo kufa, nini Mungu amekutendea?
Baada ya Mungu baada ya majongoo hayo kufa, bado nikaendelea kumwaga maji tena siku mbili tatu.
Ndio.
Akafa tena mbwa hapo hapo nyumbani kwangu.
Mbwa.
Mbwa.
Aha.
Baada ya kufa mbwa nikaona nyumbani maendeleo yangu nyumbani kwangu, nikaona hali inaendelea kuwa nzuri zaidi.
Ukaanza kuona mabadiliko.
Nikaanza kuona mabadiliko.
Aha.
Watu walikuwa hawapendi, walikuwa hawanipendi.
Walikuwa hawakupendi.
Yaani ilikuwa kama, yaani mimi ndo nilikuwa kama mbwa kwa watu. Mtu kama unamsogelea unapita kama amekuwa kama amesogelewa na mbwa anakwambia toka toka mimi. Lakini Walikuwa watu hawanisogelei, lakini mbwa alipokufa yule, Watu wakawa wananisogea, tunaongea, wanakuja nyumbani kwangu mpaka sasa hivi.
walikuwa na kukimbia. Ndio. Mpaka sasa hivi wanakupenda.
Wanakuja wanakaa.
Pigie Yesu makofi. Na ile hali ya pombe?
Hiyo ya pombe niliacha kabisa tangu nimetoka huku, sijanywa tena mpaka leo.
Mpaka leo umeacha.
Mpaka leo si nimeacha.
Ni baba mzuri kabisa.
Ibada nzuri kabisa.
Pigie tena Yesu makofi. Umefurahi?